Naam, bwana mtazamaji, leo tuko hapa kwa ajili ya kukupa update na hii ya leo bwana inahusiana na sakata zima la moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana kumuhusu Juma Jux. Bila shaka unafahamu kabisa kwamba Juma Jux bwana ameoa na mkewe ni Mnigeria ambaye anafahamika kwa jina la Prissy. Bwana Prissy bwana ni moja kati ya wadada ambao amekuja kutuheshimisha kweli kweli hapa town. Sio tu kumheshimisha mwenetu Juma Jux, lakini pia vile vile amekuja kutupa heshima kubwa sana wa Tanzania baada ya kumuona Jux anapata support kutoka Nigeria na kazi zake zinaenda kiulaini kabisa. Bwana, lakini pia vile vile Jux ametuheshimisha pia vile vile kuonyesha kwamba wabongo wanaweza kufanya kitu ambacho kikaonekana duniani kote, kwa sababu ile wedding yao ili trend mpaka Marekani. So back to the point ni kwamba Jux bwana, kuna vitu viwili ambavyo vimetrend sasa hivi hapa kumuhusu yeye. Kwanza kabisa tumefahamu jinsia ya mtoto wake au jinsia ya ujauzito ambao Prissy yuko nao. Tunafahamu kwamba Prissy sasa hivi ni mjamzito baada ya Jux kusemwa sana. Sasa Prissy amemuheshimisha Jux kwa kumbebea ujauzito, kwa hiyo wana expect kupata mtoto anytime soon. Tayari zimeshafanyika mababy shower na kila kitu, lakini hivi karibuni ilifanyika party ya gender reveal, yani kuweza kufahamu kwamba mtoto wa Jux ni wa jinsia gani, na niko na furaha kubwa kukupa taarifa kwamba mtoto wao bwana ni wa kiume. Kwa hiyo Jux na Prissy wanatarajia kupata mtoto wa kiume anytime soon kuanzia sasa hivi. Hii kupitia gender reveal party ambayo wameifanya. Kulikuwa kuna hizi rangi uwaga wanazipuliza. Sasa ukiona katika gender reveal wakipuliza rangi ya pink, hapo ni mtoto wa kike, manake huyu binti amebeba ujauzito wa mtoto wa kike. Lakini wakipuliza rangi ya blue, bwana, huyo ni mtoto wa kiume. So katika hii gender reveal ya Jux na Prissy tumeona rangi iliyotoka bwana ni rangi ya blue, which means kwamba wana expect kupata mtoto wa kiume. Kwa hiyo wamefanya sherehe, ilikuwa ni moment nzuri, wamefanya challenge kama kawaida za jinsi ya kujifunza kumvalisha mtoto pampers na vitu vingine kibao. So hapa kuna page imekuja imeripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba Jux na Priscilla wameweka wazi jinsia ya mtoto wao. Jux pamoja na mkewe Priscilla wameweka wazi jinsia ya mtoto wao, wanatarajia kumpokea hivi karibuni kupitia sherehe maalum ya gender reveal. Wawili hao walithibitisha kuwa wanatarajia kupata mtoto wa kiume. Kinachovutia zaidi ni kwamba Jux alikuwa akitamani sana kupata mtoto wa kike huku Priscilla alikuwa anatamani kupata mtoto wa kiume. Hatimaye ndoto ya Priscilla imetimia baada ya siri hiyo kuwekwa wazi mbele ya familia, marafiki na mashabiki wao. Sherehe hiyo imepokelewa kwa shangwe kubwa mitandaoni, mashabiki wakituma pongezi zao kwa wawili hao wakisubiria kwa hamu kumpokea mtoto huyo, mtoto wao wa kwanza. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile page nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana Juma na Priska wamefanya gender reveal party ya mtoto wao atakaye, ambapo imefahamika kwamba mtoto huyo atakuwa wa kiume. Hii tunaliongelea baadaye. Vipi hivi visherehe haviishi? Yani nimewapenda sana wa Nigeria, kila wiki ni sherehe, hawana mambo, hawana shughuli ndogo, japokuwa hii ilikuwa inaelekea sorry, kuna mtu hapa wakaendelea kusema kwamba hii ilikuwa inaelekea kwamba lazima wafanye, sema tu ni kwamba visherehe vyao wanavyovifanya ni vingi mno. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So at the end of the day, the main point hapa ni kwamba Jux na Priscilla mkewe au bwana wanatarajia kupata mtoto wa kiume. Bwana, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu bwana, kwa sababu kijana yoyote yule anapokuwa mtafutaji alafu akawa amejipata, umeona bwana. Kwa hiyo unatarajia au unaomba Mungu upate mtoto wa kiume ambaye anaweza kuja kusimamia mali ambazo wewe umezitafuta. Ushaelewa? Mtoto wa kike anaweza kusimamia, lakini mtoto wa kike akishaolewa tu mali zinakuwa kama vile ni za mumewe. Lakini mtoto wa kiume hata kama akioa bado mali zinajulikana kwamba zipo katika ukoo fulani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na ni jambo la kumshukuru Mungu iwapo kama ukipata mtoto wa kiume. Kama Juma Jux alivyobarikiwa kupata mtoto wa kiume na mrembo Prissy. So pongezi sana kwao. Lakini habari nyingine ambayo imemake headline pia ni kwamba Jux pamoja na yote hayo ni kama vile mwaka huu umekuwa ni wa baraka nyingi sana kwake, kwa sababu ameamua kufungua au yuko mbioni kufungua kiwanda cha brandi yake ya African Boy.
Kama mnavyofahamu kwamba Jux ni mmiliki wa brandi kubwa tu ya nguo. Sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni brandi kubwa ya nguo duniani ambayo inafahamika kwa jina la African Boy. Bwana huyu kwa hiyo ni mwekezaji, tunaweza kusema hivyo. Jux ni mwekezaji, kijana mdogo lakini tayari amekuwa na brandi kubwa sana ya nguo ambayo inafahamika kwa jina hilo la African Boy, ambapo kwa kawaida tunafahamu kwamba hii brandi bwana ilikuwa Jux alianza nayo kitambo sana, lakini pia vile vile ni brand ambayo tokea kipindi kile anasoma alikuwa anauza t-shirt, kofia na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi hii brand imekuwa kubwa kiasi kwamba anauza mpaka viatu, jeans na vitu vingine kibao vya fashion kwenye upande wa mavazi. Sasa basi, kutokana na mafanikio ya brand hiyo, Jux alipataga dili nono sana huko China. Kuna kampuni iliamua kufanya production na distribution ya hizo nguo au hizo product za African Boy. Jux alikuwa amesimama kama katika upande wa creative department, yani katika swala la ubunifu. Umeona, eh? Lakini distribution na production wenyewe walikuwa wameisimamia. Jux alikuwa amesimama upande wa promotion na designing. Umeona bwana. Sasa at the end of the day, baada ya brand hii inavyozidi kuwa kubwa, Jux alikuwa anavuta, inavyoeleweka ni kwamba Jux anavuta hela nzuri sana. Jux hana haja ya kuimba. Kupitia tu hii brand anatengeneza fedha nzuri sana kwa sababu hii brand imeenda, imepokelewa na inafanya vizuri. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho tumekuja ku notice bwana hivi karibuni ni kwamba Jux kupitia brand yake hiyo ya African Boy tumeona kwamba ameamua sasa kutengeneza kiwanda hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo hapa Bongo kuna issue ya kiwanda kinakuja au yuko mbioni kufungua hicho kiwanda anytime soon. Kwa hiyo Juma Jux bwana atatujia na kiwanda hapa hapa Tanzania cha kutengeneza hizo products. Kwa hiyo habari kamili inaeleza kwamba ambayo imekuwa ni very exciting news kwa vijana ambao wako inspired na Jux. Naelewa eh? Vijana wengi sana kwa sababu wanamfuatilia Jux na wako very inspired kwa vitu ambavyo Jux anavyovifanya. Kwa hiyo hii ni habari njema sana kwao. Unaambiwa kwamba brandi ya mavazi ya African Boy inayomilikiwa na msanii maarufu wa mziki wa Bongo Flava Juma Musa Mkambala almaarufu kama Juma Jux imetangaza rasmi kuanza kwa mchakato wa kuanzisha kiwanda chake cha nguo hapa hapa nchini Tanzania. Hatua hii inalenga kupanua uzalishaji wa mavazi ya brandi hiyo ndani ya nchi na kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kukuza uchumi wa ndani kupitia sekta ya mitindo na viwanda. Katika taarifa yake, Jux amesema kuwa uamuzi huu ni sehemu ya jitihada za muda mrefu na kwamba umewezeshwa na mazingira rafiki kabisa ya uwekezaji yanayotolewa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, ametoa shukrani pia kwa Gilead John Terry, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania TISEZA Investment in Tanzania kwa usaidizi na mwongozo wake katika hatua za awali za mradi huo. Vilevile kiwanda hicho kinatarajiwa kuzalisha mavazi ya African Boy kwa wingi na ubora wa kimataifa na pia vilevile kutoa fursa za ajira kwa Watanzania hususan vijana. So it is what it is. Jambo la heri kabisa hilo, jambo la maana kabisa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vilevile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.